Wanandoa wana maamuzi ya kuweza kupendana, kwa sababu upendo ni kuamua. Yaani hata ndoa imefikia kiasi gani na umemwona huyu mume wako yani ni balaa kiasi gani, mke wako umemwona ni yani hafai kiasi gani, lakini ukipata maarifa fulani ukasema basi ngoja niondoe ile, yani niamue kumpenda ili irudi ile, unaweza. Na kwa kufanya hivyo pia unaweza labda mtu anaweza nifanyeje? Unachotakiwa kufanya ni kwamba angalia tu yale mazuri ya mwenza wako, alafu ya capitalize, yani yaweke juu kwamba mke wangu ngaja nini, lakini kwa kweli mke wangu ni anapika vizuri. Yaani nikifika nyumbani, nyumba yangu kwanza ameiseti vizuri. Yaani tafuta kitu ambacho ni positive kwa mwenza wako, alafu kama kikuze fulani hivi utaanza kuona ule upendo unaanza kurudi. Mara nyingi tunaangalia vitu vya hasi kwa wenza wetu, ndio maana tunakuwa kila wakati inakuwa hatufiki mahali ambapo tunataka kufika.